Mimi nataka nikufundishe kitu ambacho profesa hawezi kukupa. Nataka nikupe kitu ambacho elimu ya dunia hii haiwezi kukupa na kimenisaidia mimi. Lijue kusudi kwa nini upo duniani na ulifuate. Understanding your life purpose and focus. Lijue kusudi la uwepo wako duniani hapa na ulifuate. Nitakushangaza kwa mfano huu kwamba hakuna kiwanda chochote duniani kinachotengeneza bidhaa isiyo na matumizi. Kwa wale ambao bado wanaandika, lijue kusudi la uwepo wako duniani na ulifuate. Nikaanza kwa mfano huu kwamba hakuna kiwanda chochote duniani ambacho kipo busy usiku na mchana kutengeneza bidhaa ambayo haina matumizi. Nataka nikusafirishe kwenye vitu muhimu hapa. Tutabadilika sura, tutabadilika rangi, tutabadilika kila kitu, lakini nataka unielewe. Tunaanzia hapa. Maisha yetu sisi wanadamu yametengenezwa kwa namna ambayo kuna kitu lazima ukigundue na ukifuate ili ukamilishwe maisha yako kamilike. Usipokijua hicho kitu na ukawa unabahatisha bahatisha, na maisha yako yatakuwa ya kubahatisha bahatisha, kwa sababu haujajua kusudi kamili la uwepo wako hapa duniani. Ukiona mtu ana struggle sana, anagusa hiki anaacha, anagusa hiki anaacha, anagusa hiki anaacha, tafsiri yake ni kwamba hajajua kwa nini yuko duniani. Kwa hiyo anagusa hiki anaacha katika njia ya kujitafuta. Siku akijipata wapi yupo, hata bahatisha tena, atakuwa hapo maisha yake yote. Kuna watu wanakufa wakiwa ni wanasiasa. Alijua kuanzia mwanzo, safari yangu mimi ya maisha ni kuwa mwanasiasa. So toka ameingia kwenye siasa akiwa kijana mpaka anakuwa mzee ni mwanasiasa tu. Na kuna namna anacheza karata zake ili kwenye kila majira ya kisiasa asipotee. Wakati wengine wanakuja miaka 5 wamepotea, yeye yumo. Hamjawahi kusikia mtu akisema hivi, mtu alikuwa mwanasiasa kuanzia mimi nikiwa mdogo, leo mimi ni mtu mzima bado ni mwanasiasa tu. Hiyo ndo life purpose yake, amegundua. So ukimtoa kwenye siasa hana namna nyingine ya kufanya, kwa sababu yuko hapo, amegundua kwake ni hapo. Kuna mtu umemjua ni mfanyabiashara mpaka leo ni mfanyabiashara na hawezi kutoka. Kwa nini? Ndio kusudi la uwepo wake duniani. Sasa kama ambavyo huko duniani kuna watu wakijipata kwenye maeneo yao wanaenjoy maisha, na wewe kama mtoto wa Mungu kuna namna Mungu ameyadesign maisha yako yawe na mtazamo fulani au yawe na namna fulani ambayo ukiishi hiyo maisha yako yanakuwa hayabahatishi au maisha yako yanakuwa na matokeo halisi tofauti na mtu mwingine ambaye anabahatisha bahatisha. Nilikuwa naongea na Ashiri jana usiku na Frank, nikamwambia suruali niliyovaa ni baraka, simu nilionayo ni baraka, vocha ninayoweka ni baraka, dakika ninazopigia mtu ni baraka. Nikikutumia message yangu, shalom, unaendeleaje? Nikutumia message ya 6 za usiku kukusalimia, zile message zile ni baraka, yani nimezinunua kwa baraka, sijafanya kazi sehemu nikalipwa mshahara, ni baraka. Kiatu nilichovaa ni baraka, shati niliyovaa ni baraka, mic nilionayo ni baraka. So kila kitu kwangu ni baraka. So nikikuahidi kukupa hela, sikupi mshahara, nakupa nini? Baraka. Kwa nini baraka, baraka, baraka? Nimegundua kusudi la maisha yangu na nalifuata. So kwa kulifuata huko, kuna vitu ambavyo vimefungamanishwa na hilo kusudi, vinanijilia vyenyewe. Nikiwa nao jana usiku saa 6 miamala ikawa inaingia, nikatamka kitu Ashira akifurahia, nikasema Mungu naye hata hajui kama ni saa 6 za usiku, anaruhusu miamala inakuja. Yaani saa 6 za usiku lakini miamala inakuja. Maana yake Mungu yeye hatambui kama ni saa 6. Kwa nini? Baraka inakufuata. So na wewe nataka nikusaidie namna hii, ndio njia nyepesi ya kujua kusudi la maisha yako na ukalifuata na ukaishi vizuri. Mimi ndo nitakuwa mwalimu bora wa kwanza kupitia Roho Mtakatifu kukusaidia namna nyepesi ya kulijua kusudi lako na ukaliishi. Hautahangaika kuanzia leo. Natamka na kuhakikishia baada ya somo hili la leo hautahangaika. Yaani nikikufundisha nikakuta huko vile vile, shida ni wewe sasa. Amen. Baada ya somo hili alafu nikakuuliza ndugu yangu unaendeleaje? Ukaniambia hali ni ngumu. Kuna mawili, either upo kwenye process za kujikita kwenye kusudi au hunielewa, inabidi nikurudishe tena hapa, ukae mstari wa mbele mapema Sunday school. Amen. Sasa Maisha yetu sisi wanadamu kiungu yametafsiriwa na maswali makubwa tano tu. Kama unaandika, maisha yangu mimi ni majibu ya maswali matano tu. Hauhitaji kitu kingine cha ziada baada ya maswali haya matano kuyajibu. Baraveli porea da baskedei. Maisha yako wewe ili yakamilike yanajibiwa na maswali matano tu. Ukiweza kujijibu haya maswali matano au ukitafuta maswali matano, hapa ndio utaanza upya kuishi maisha ambayo ni kusudi la uwepo wako hapa duniani. Swali lako la kwanza ambalo unapaswa kujiuliza kwenye maisha yako hii, ukilala ukiamka jiulize, na usiende kwenye swali la pili kabla hujajua swali la kwanza. Swali la kwanza ni hili: mimi ni nani? Jiulize hili swali, ukilala ukiamka, mimi ni nani? Ukifanya biashara, ukimaliza ukirudi nyumbani, jiulize, mimi ni nani? Who am I? Who am I? Mimi ni nani? Inawezekana sasa naongea na wewe, wewe ni mfanya biashara, jiulize, hivi mimi ni mfanya biashara kweli? Kama sasa wewe ni mwalimu, jiulize, hivi kweli mimi ni mwalimu? Ndio imeishia hapo. Kama ni mkulima, hivi kweli mimi ni mkulima? Yaani Mungu ameleta duniani niitwe mkulima. Mungu ameleta duniani niitwe mwalimu, ndio imeishia hapo. Niitwe daktari, ndio imeishia hapo. Ukijua ndivyo, focus na hapo, tulia hapo, jijenge hapo. Kama sivyo, trust me, hauta enjoy maisha hata kama una hela, kwa sababu sio eneo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swali la kwanza kujiuliza ni swali gani? Mimi ni nani? Hii ni swali ambazo unapaswa kujiuliza kila siku. Nilijiuliza hili swali kwa miaka yangu. Nakumbuka nilikuwa darasa la 6. Nakumbuka kabisa nilikuwa darasa la 6. Nimekutana na mtumishi mmoja anaitwa Charles Sengasu. Amekuja nyumbani kwetu pale. Mama ananiambia nikiwa mdogo nilikuwa na tabia, walipo wachungaji niko hapo, silali mpaka hata saa 7 za usiku. Na wasikiliza tu akiongea. So mchungaji akafundisha kitu kimoja akasema, nimetumia almost maisha yangu yote ya ujana kwa Mungu. Leo hii ni dhambi gani ambayo itanitoa kwake? Nikiwa mdogo nasikia sentence, nimetumia almost maisha yangu yote ya ujana. Yaani ujana sikufaidi vizuri. Wanakaribia kuenjoy, Yesu akakutana na mimi. Nimeishi ujana wangu mpaka sasa nimekuwa kama mzee sasa. Miaka kipindi hicho alikuwa miaka 40 na. Anasema ni dhambi gani itanitoa kwa Mungu? Na mimi nikaanza kujiuliza, je, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi nikiwa shule ya msingi naitwa mchungaji. Unajua kwa sababu gani? Sikuitwa Messi, sikuitwa Ronaldo, sikuitwa mchezaji wa mpira, sikuitwa chochote, niliitwa mchungaji. Kwa nini? Kuna namna nilikuwa najiuliza mimi ni nani, nikajipata. So nilivyojipata nikaanza kuwa vile nilivyojipata kwa namna ya udogo, watu wakaona. Watu wakiona ndo wanakuita, hujiiti, unaitwa na watu. Haleluya. Sio kama umeelewa vizuri. Swali la msingi la kujiuliza kwenye maisha yako yote, wewe ni nani? Usijisahau. Ukilala ukiamka jiulize wewe ni nani. Na usijiulize ukaishia hapo, umiza kichwa. Umiza kichwa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Yesu mwenyewe aliye kuuliza wanafunzi wake, watu huko nje wanaita mimi nani? Si ndio? Kwa sababu wewe sio yule ambaye maisha yanakuita. Wewe sio yule ambaye mapito yako yanakuita. Wewe sio yule ambaye mazingira yanakuita. Mazingira yanaweza kukuita maskini, lakini wewe sio maskini. Mazingira yanaweza kukuita mkiwa, wewe sio mkiwa. Mazingira yanaweza kukuita mjane, wewe sio mjane. Mazingira yanaweza kukuita majina yote mabaya, lakini wewe sio huyo. Anayejua wewe ni nani yupo, lakini inabidi utafute kujua kutokea kwake, mimi ni nani. Kumbuka, hakuna kiwanda cha kijinga duniani kinacholeta bidhaa inayofanana na mwingine kila kitu, hakuna. Hii hapa inaweza kufanya kazi sawa sawa na simu nyingine ambayo labda ni Google Pixel au iPhone, lakini kuna kitu ameweka cha ziada cha kwake. iPhone kuna kitu ameweka cha ziada cha kwake. So kila kiwanda kinakuletea bidhaa inayofanya kazi sawa, lakini kuna namna inaboresha fulani au kuna kitu kinaongezewa. So usiseme hivi, mimi nishajua mimi ni mhubiri natosha. Mhubiri wa namna gani? Kama hautajibu maswali haya ya wewe ni nani, maisha yatakusaidia kukujibia, na yakikujibia yatakulazimisha kuishi mfumo ambao sio wako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba usipojijua wewe ni nani, watu watakusaidia kujua wewe ni nani. Na bahati mbaya watakuambia wewe ni mtu ambaye siye. Yaani watakuambia wewe ni fulani, kitu ambacho sio kweli, wewe sio huyo. Lakini watakuambia wewe ndivyo ulivyo. Unajua kwamba mpaka leo yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 hatujui jina lake. Kwa nini hatujui jina lake?
Kwa sababu hakujua yeye ni nani. Kwa situation, hali yake ikampa kujua, ikampa yeye ni nani. So watu wanasema yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, jina lake nani? Halijulikani. Yule kipofu hali yake inamtafsiri. So usipokubali kujiuliza swali mimi ni nani, utateseka sana na utaishi maisha ambayo sio maisha yako. Amen. Somo linasemaje? Lijue kusudi la uwepo wako duniani na ulifuate. Sasa unalijuaje? Njia nyepesi ya kwanza kujiuliza mimi ni nani. Sasa mtu atajiuliza nitajuaje mimi ni nani? Unapokuwa unajiuliza mimi ni nani mara kwa mara, mimi ni nani? Kumbuka hutashinda kusema mimi ni nani ukalala. No, mimi ni nani? Alafu unatafakari, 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 unatafakari mimi ni nani? Kuna siku tu Mungu ataona kiu yako ya kutaka kujijua, atakwambia wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnafahamu mwana mpotevu? Alipojisahau kwa yeye ni nani, akaamua kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Akaenda huko akala starehe za kila namna. Pesa ilipoisha akaanza kuteseka. Ameteseka muda mrefu. Ili arudi kwa baba yake, alikaa akatafakari sana. Wapi? Moyoni mwake. Ndivyo Biblia inavyosema. Akajiuliza maswali. Mimi ni nani? Akajigundua eti ni mtoto wa tajiri mmoja mahali. Akasema, yani mimi mtoto wa yule mzee, niko huku sasa hivi nakula makombo ya nguruwe. No, haiwezekani. Nitarudi kwenye nilikotokea, kule ambako najulikana mimi ni nani. Hakuingia kwa jirani, alienda kule ambako wanamjua ni nani. Biblia inasema baba yake alipomuona kwa mbali, anamjua yeye ni nani, anamjua. Biblia inasema akamkimbilia. So usipojua wewe ni nani kwenye maisha haya, utakuwa mtu wa kuteseka. Unafananishwa na mwana mpotevu ambaye anakula mabaki pamoja na nguruwe, kwa sababu tu kutojua yeye ni nani. Sio kama unaelewa vizuri, sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo swali la muhimu kujiuliza, mimi ni nani? Hili hahitaji uwe na diploma, degree, no. Hivi ulivyozaliwa, jiulize mimi ni nani. Babu wa Loliondo hakuhitaji degree dunia kumtambua. Alihitaji kujua na nini ambacho dunia haina. Akagundua na kikombe cha babu, akaja nacho. Magari maelfu na maelfu yanaenda kwa mtu ambaye amekaa nyumbani kwake tu, akawaza tu, hii dunia niletee kitu gani ambacho haina. Akasema kuna kikombe cha babu. Akaanza na jirani, jirani akasema nimepona. Jirani akamwambia jirani, jirani akasema nimepona. Kijiji kikajua, kijiji kilivyojua kikaambia kijiji cha pili, kijiji cha pili, kijiji cha tatu, cha tatu akapigana simu mikoani, watu wakaja maelfu na maelfu. Wakaenda kwa mzee ambaye ukimuuliza hii dawa yako unachanganya nini na nini na nini, chemical reaction gani, hajui. Lakini alivyojitambulisha tu, mimi ni babu wa Loliondo, watu wakasema tunakuja mzee. Akawanywesha vikombe, na watu wamepiga vikombe kweli kweli. Nani aseme yeye babu wa Loliondo? Bado hajazaliwa labda, lakini kwa wale wa miaka hiyo wanamjua babu wa Loliondo. Hajalipia redio yoyote mtangaze. Nikifikiri hivi naweza nikachoka sasa. Hajalipia redio yoyote mtangaze, lakini walimtangaza kwa nguvu. Mimi na Bideni naweza nikalipia matangazo, bado wasije, kwa sababu sijajijua mimi ni nani. Babu hajalipa tangazo lolote arushwe kwenye TV yoyote. Babu yuko kijijini hajui hata kama anarushwa, lakini wanasema babu wa Loliondo ayavuta maelfu. So babu wa Loliondo anajaza maelfu ya watu, sio kwa sababu eti amesoma sana, eti kwa sababu amejua yeye ni nani. Akawapa wanadamu kila alichokijua kuhusu yeye. Walienda wajaenda? Hata wachungaji walienda. Hata wachungaji walienda. Kile ni cha babu bablai, cha babu. Cha babu. Sasa weka chukua cha mjomba, alafu amini utapona. Huponi. Chukua cha jirani pale, huponi. Sharti la kwanza lazima akupe kwenye mkono wake. Lengo ni nini? Ili msije mkana vyepesi. Na nyewe mjue babu anachanganya nini, mjizalishie muuzie. Anasema sharti la kwanza nikupe mimi. Sasa utafanyaje? Na hauzi kwamba labda tutakuuzia ukagawe. Anasema weke 500 uchukue uondoke. Kwa nini 500? Anajua magonjwa hayawezi kuisha mpaka nakufa. So mkiweka 500 zenu hapa kila siku mtaendelea kuumwa tu. Na unaenda kwa ajili ya kichwa, ukinywa kichwa kinapona, kesho kifua, utarudi tena. Babu wa Loliondo. Amen. Wangapi anamjua Joti? Si mnamjua Joti eh? Joti alikuwa na mwendo wake fulani aliutambulisha duniani ule wa, si mnajua eh? Nani asiyejua ule mwendo kwa vijana wa kipindi kile? Wote wanaojua, si ndio? Imagine Joti amekaa akajiuliza niwapelekee nini? Hatujui ilikuwa ni asubuhi au ni usiku. Ghafla mwamba anakuja na staili yake. Mimi mwenyewe nilitembea hivyo shuleni, ndio mwendo.
Break time ndo mwendo. Eti kwa sababu Joti ametuletea na tumemuona, tumefuata. Alipojua yeye ni nani, amejikita hapo. Unajua nini kuhusu Joti zaidi ya uchekeshaji? Unajua? Hatujui. So watu wanateseka duniani kwa sababu tu hawajui wao ni kina nani, wamebeba nini. Na kumbe Mungu ameweka maisha yako yote, mafanikio ya maisha yako kwenye kujijua tu wewe ni nani. Hilo ni swali la kwanza. So kama haujui wewe ni nani, watu watakuambia wewe ni nani. Na watu watakuambia wewe ni nani? Watakuambia kutokana na wanavyokuona. Point ya msingi sana hii. Kama haujijui wewe ni nani, watu watakuambia wewe ni nani kutokana na wanavyokuona. So wanaweza kukuambia wewe ni nani katika makosa, na ukaishi ukijua wewe ni huyo, kumbe sio huyo. If you don't know who you are, people will name you. Watu watakupa majina. Ah, si yule kaka Kiwembe. Kwa nini amekuita Kiwembe? Kuna kitu ameona. Si yule kaka mpole mpole, kuna kitu ameona. Si yule kaka mwenye sifa sifa hivi, kuna kitu ameona. So usipojijua wewe ni nani ukajitambulisha kwao, watakutambulisha wenyewe, na maisha yako yatakuwa ya mateso sana, kwa sababu watakupa jina ambalo sio halisia wako. Amen. Usipojiambia wewe ni nani kwa kujijua, hali zitakuambia wewe ni nani. Naisha kufundisha hapa siku moja nikasema, ni nani aliyekuambia ukikosa nyumba, ukikosa gari, wewe ni maskini? Ni nani aliyekuambia? Imagine mtu alikuambia kama huna nyumba, hauna gari, wewe ni maskini. Asingekuambia, usingekuwa unajua. Ungekuwa hauna nyumba, ungekuwa hauna gari, isingekuwa shida zako. Ungeishi maisha yako. So unaanza kujipimia wewe kulingana na ulichoambiwa. Huna nyumba, huna gari, unajua wewe ni maskini. Nani aliyekuambia? Ni mtu. Kwa hiyo usipojijua wewe ni nani, watu watakuambia wewe ni nani, na watakuambia tofauti, na utatembea ukijua hivyo. Imagine hapo ulipo unajua wewe ni maskini tu kwa sababu huna nyumba, huna gari, huna hela kwenye account, unajua wewe ni maskini. Ila kuna mtu anasema hivi, mimi sio maskini. Kwa nini? Ana kitu nakijua. Leo kumwambia Asheri kipindi fulani, naenda Dar es Salaam, sibebi godoro, sibebi shuka, sibebi chochote zaidi ya nguo tu. Baada ya muda fulani nitakuwa na hivi vyote ambavyo nimeviacha hapo. Na siombi mtu hela. Unajua kwa sababu gani? Najijua mimi ni nani. Najua nina uwezo gani. Najua Mungu ameniumbaje. So najua nikiwepo mahali Mungu na nani atanitengenezea vitu. Na kweli nikaanza kulala chini, chini kabisa. Baadaye nikanunua godoro la upepo. Nikajaza upepo nalala. Sio kama huku sina vitu, vipo. Ila nimeamua kwenda kupima hivi ule uzito unaosikia ndani yangu upo. Baada ya muda kila kitu ninacho. Lakini nianza sina kitu. Hajapita hata miaka miwili, hata mwaka hujaisha, na kila kitu ambacho nimekiacha. Kwa nini? Kwa sababu najijua mimi ni nani. Leo hii naweza nikatoka hapa nikaenda Mwanza na begi langu la nguo. Baada ya muda na kila kitu. Na sio kama nimebeba hela, zitanifuata kule kule. Kwa nini? Najijua mimi ni nani. Amen. Unadhani kwa mfano mtu anapokuwa ananitumia mimi pesa, unadhani anamtumia Dennis? Hamtumii Dennis. Anamtumia prophet. Prophet ni nini? Ni ofisi. Ile fedha anayotuma anatuma kwa prophet ni ofisi. Sasa hamtumii Dennis, sifanya naye biashara. So mimi najijua mimi ni prophet. Uprophet unavuta baraka za kiprophet. So na wewe ukijua wewe ni msanii, fedha itakuja kwa sababu inavutwa na title. Wewe ni nani? Kama hujajitambulisha kama mkulima, watu hawezi kuja kutafuta bidhaa kwako. Kama hujajitambulisha kama mfugaji, watu watakuja kukuulizia nyama kwako. Ukisema mimi ni mfugaji, watu watakuja kuulizia nini? Nyama. Kwa sababu umeambia wewe ni mfugaji. Hapo mimi sikai sana kwa sababu najua umeshaelewa. Mwambie jirani yako, kama mpaka leo hujajua ni nani, uko gizani. So maisha yako hayo ulionayo leo ni tafsiri ya wewe ulivyojijua. Apostle Asheri huko nikienda Tanga kwenye safari zangu Dar es Salaam, hawasemi Asheri, wanasema apostle. Apostle, si ndio? Imagine hawasemi Asheri, wanasema apostle. Ndivyo wanavyokujua. Ndivyo ambavyo tumewaambia huyu mtu yuko hivi. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 1:27. Pengine tunaweza kupata picha kidogo ya wewe ni nani. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. So God created mankind in his own image. In the image of God he created them. Male and female he created them. Imagine, jambo la kwanza la kujua wewe ni nani ni hili. Jambo la kwanza kabla haujajipa title nyingine, Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue ni hili: mimi ni mfano wa Mungu, mimi ni sura na mfano wa Mungu. Hiyo ndio picha ya kwanza ya kuwa nayo.